Na mtazamaji wa Matiya TV, bila shaka hujambo, utakuwa ni mzima na buheri wa afya. Mimi ni Castus Busolo, bado tunaendelea kutoa matokeo ya kura za maoni katika majimbo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Awali ya yote kwanza, kama Matiya TV tunaungana na Watanzania wote kutoa pole juu ya mauti ambayo yamemfika aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Sisi nasi tunaungana na Watanzania wote kumwombea Mungu aweze kuipokea roho yake mahala pema peponi. Tutamkumbuka kwa mambo mema, uchamungu uliokuwa umetukuka ndani yake, lakini pia na mambo mengi ya kuweza kuitetea taifa na kuhakikisha linasonga mbele. By the way, mimi ni Castus Busolo kama ambavyo nimekujuza, nataka nikuletee matokeo ya jimbo la Mwibara ambalo lilikuwa ni jimbo la Mheshimiwa KANGI LUGOLA aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Wapo wengi ambao wamekuwa wakitamani kujua hatma ya KANGI LUGOLA katika kura za wajumbe, I mean katika kura za maoni. Wengi wamekuwa wakizungumza kwamba atakuwa ameangukia pua, wengine wakisema ameibuka kidedea. Hivyo nimekuja na kura rasmi kabisa za Mheshimiwa KANGI LUGOLA. Katika jimbo la Mwibara, KANGI LUGOLA ameibuka na kura 173, lakini Charles Kajege na yeye pia akaibuka na kura 173. Hivyo watu hao wawili wamegongana, manake wameshika nafasi ya kwanza katika jimbo la Mwibara. Lakini yupo mwingine anaitwa Cyprian Musiba. Bila shaka tutakuwa tunamfahamu huyu Cyprian Musiba. Amekuwa ni mwanaharakati ambaye amekuwa akizungumza mambo mengi sana ambayo yanalihusu taifa, na yeye alitia nia katika jimbo hilo la Mwibara na ameibuka na kura 58, manake amekuwa katika nafasi ya pili. Kwa hivyo waliokuwa wanatamani kujua hatima ya KANGI LUGOLA ni kwamba ameibuka na kura 173 na ameshika nafasi ya kwanza katika jimbo la Mwibara, japo amegongana na Charles Kajege kwa kura sawasawa za 173. Kama utakuwa ufahamu ni kwamba KANGI LUGOLA ndiye alikuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi kabla ya Rais Magufuli kuweza kufanya utenguzi na kuweza kumteua George Simbachawene kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Kwa hivyo hiyo ndo taarifa ambayo nimekuletea kuhusiana na hatma ya KANGI LUGOLA. Bado hatujapata mtu atakayesimama kwa ajili ya kuweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo hilo. Lakini kijiti hiki tunakiacha mikononi mwa kamati kuu, bila shaka ndio watakaomteua ni nani atakayepeperusha bendera katika jimbo hilo. Mimi ni Castus Busolo kutoka Matiya TV. Tafadhali subscribe, like, comment, lakini pia achia maoni yako hapo chini, itakuwa ni vizuri zaidi. Siku njema, amani kwako.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.